Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na chaneli yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Well, katika video yetu ya siku ya leo nitazungumzia mambo makuu manne ambayo unatakiwa uyafanye kila siku asubuhi ili uweze kuimarisha afya yako, na sio kuimarisha tu afya yako, kwa wale ambao wana uzito uliokithiri, ukifanya hivi vitu vinne kila siku asubuhi ni lazima utapunguza uzito. Yaani hiyo ni lazima, I guarantee. Okay. Jambo la kwanza ambalo wanasayansi pamoja na watafiti mbalimbali wamelifanyia utafiti wa ndani na kutambua kwamba ni la msingi na kila mtu anatakiwa afanye kwa manufaa ya afya yake mwenyewe ni kunywa maji. Jambo la kwanza kabla haujala kitu chochote asubuhi. Na maji haya yanatakiwa yawe maji yenye joto sawa na joto la chumba chako, ikiwa namaanisha kwamba ni maji ya kawaida tu ambayo huwa unakunywa, yasiwe maji yaliyotoka kwenye fridge, au unaweza ukanywa maji ya uvuguvugu, yasiyo ya moto sana, lakini yawe tu ya uvuguvugu. Na haya maji unashauriwa kuongeza maji ya limau kidogo, sio maji mengi. Unaweza kuongeza limau kipande kimoja, sio vibaya, lakini haushauriwi kuweka kitu kingine zaidi ya hapo. Hii ni kwa ajili ya kuruhusu mwili wako kuweza kutumia yale maji ambayo umekunywa asubuhi kufanya kazi zake ambazo ni muhimu. Unapokuwa umelala usiku muda wa masaa 8, kwa wale tunaolala masaa 8, unakuwa katika mwili wako unakuwa unafanya kazi nyingi sana ndani ya mwili wako. Mwili unakuwa unafanya kazi nyingi sana, ambapo katika muda huo wewe hauwezi kunywa maji. Yaani ukiwa umelala haunywi maji. Kwa hiyo unakuwa seli zinakosa maji, unapoamka asubuhi unahitajika kuzipa maji. Na yale maji ambayo utakunywa yatasaidia pia katika kuondoa sumu na taka zote mwilini. Maji hayo hayo yataongeza ufanisi wa umeng'enyaji wa chakula. Maji hayo hayo yatakufanya uwe na nguvu siku nzima. Najua kuna watu wanaweza siamini, lakini ukinywa maji asubuhi yana boost energy na kufanya uwe na nguvu, pia yana boost metabolism. Na sio hivyo tu, kali zaidi, kwa kunywa tu yale maji asubuhi yanaweza yakakufanya ukang'ara zaidi, yakapendezesha ngozi yako. Unaamini hilo? Jaribu, anza leo, anza kesho asubuhi. Ukiamka anza kwa kunywa maji na uangalie kadiri siku zinavyozidi kwenda ngozi yako itakavyozidi kubadilika. Itatakata, itapendeza na itakuwa nzuri zaidi. Kwa jambo moja jepesi tu, kunywa maji kitu cha kwanza asubuhi kabla hujala kitu chochote. Na jambo la pili ambalo pia limefanyiwa utafiti na limegundulika kwamba linasaidia sana kiafya ni kuoga maji ya baridi asubuhi. Ukioga maji ya baridi asubuhi, hata kama mazingira uliyopo yana baridi, yatakufanya uwe na nguvu zaidi, yatakuchangamsha, yatakuondolea hali ya usingizi na pia yatakufanya uweze kufanya kazi zako zote vizuri siku nzima. Yaani kwa kuoga tu yale maji ya baridi asubuhi yataboresha na yataleta utofauti katika siku nzima ambayo utaianza. Kwa hiyo jenga desturi ya kuoga maji ya baridi vizuri. I mean what is good ni kwamba hivi vitu ambavyo navizungumza unaweza ukajaribu ukapata experience mwenyewe na ukatambua kama inafanya kazi au la. Jambo la tatu ambalo nashauriwa kufanya na ni la muhimu, kila siku nasisitiza, ni kufanya mazoezi asubuhi unavyoamka. Ni vizuri ukaanza siku yako kwa kufanya mazoezi, na mazoezi ambayo unashauriwa zaidi kuanza nayo ni mazoezi ya kujinyoosha. Mazoezi ya kujinyoosha ikiwemo na kwa wanaolifahamu pozi la yoga linajulikana kama pozi la mtoto, baby pose. Yes, ukikaa katika pozi hili kwa sekunde 30 hadi dakika 1 kila siku asubuhi, itasaidia katika kunyoosha misuli yako mwili mzima, kuanzia mgongoni hadi miguuni, joint za kwenye hips, za kwenye knee, shoulders zote zitakuwa vizuri just kwa kufanya hili zoezi moja la kujinyoosha, ukiwa umeambatanisha na mazoezi mengineyo mengi ya kujinyoosha. Ukishamaliza hayo mazoezi, sasa unaweza kwenda kukimbia angalau dakika 20 30, na kwa wale ambao mazingira yao hayaruhusu kukimbia, basi unaweza kufanya mazoezi ya Joan Fitness. Tuna mazoezi mengi sana, unaweza ukachagua mazoezi mojawapo ukafanya ambayo yatabadilisha jinsi utakavyoimalizia siku yako, jinsi utakavyoianza siku yako italeta tofauti sana kama utaanza kwa kufanya mazoezi. Na jambo lingine la nne ambalo unashauriwa kufanya, kula chakula cha asubuhi. Baadhi yetu tumekuwa tukiruka hiki chakula cha asubuhi kwa madai ya kwamba hatuhisi njaa. Ngoja nikwambie kitu. Usipokula vizuri asubuhi, kadiri siku inavyozidi kuendelea, itakupelekea hali ya kucrave. Yaani utakuwa unatamani kula vyakula vingine zaidi kadiri siku inavyozidi kwenda. Tofauti na mtu aliyokula asubuhi. Mtu aliyokula chakula cha asubuhi yeye hawezi kucrave, hata hisi njaa mara kwa mara. Siku inapozidi kuendelea atajikuta anazidi kula chakula kidogo zaidi, ambayo ina manufaa makubwa sana kwa watu ambao wanahitaji kupunguza uzito uliokithiri. Na kwa kuongezea, kwa wale wanaopunguza uzito, tafadhali usiruke chakula cha asubuhi. Kula chakula cha asubuhi vizuri, ila ikifika kadiri muda unavyozidi kuendelea, endelea kupunguza kiasi mpaka itakapofika usiku usile chakula kingi. Hiyo itakusaidia sana katika safari yako nzima ya kupunguza uzito. Kwa hiyo breakfast, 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 narudia breakfast ni ya muhimu sana kama unahitaji kuimarisha na kuendelea kuwa na afya nzuri. Okay guys, kwa leo sina la ziada. Kwa wale wanaohitaji program za kupunguza uzito, kama kawaida, hakikisha unanitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp 0683 83 6293. Unaponitafuta nitumie urefu ulionao kwa sasa, uzito wako na aina ya mwili wako. Kama ufahamu aina ya mwili wako, usijali, nitakuuliza baadhi ya maswali ambayo yatanisaidia mimi kufahamu aina ya mwili wako, na utanitumia picha yako, nitakutengenezea program kulingana na vipimo vyako uweze kupunguza uzito vizuri kabisa kiafya pasipo kudhoofisha mwili. Kama una swali uliza sehemu ya comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Okay guys, goodbye. Tuonane katika video zijazo. Kama una video suggestion pia andika sehemu ya comments, nikiona nitatengeneza video kwa ajili yako. Okay.